Awe na wapi huko?
Hahuoni kana kueleza nazi?
Aliyekwambia kama hii ni shamba yenu ni nani? Au ndio unataka niibie hiyo? Shuka.
Wanitisha kwa kuwa mpeke yangu. Nashuka. Lakini ngoja nikamwite kake.
Ewa nitisa kwa kakeo. Mimi na toto zaidi ya 10. Sasa weka mwite kakeo na mimi nawapigia wanangu simu hapa uje uone hicho kivumbi. Tizama vile yake. Madafu yangu siyapati tena haya. Mshanitia nini nuku sikwanyie?
Kake, kake! Kake! Toka! Na ukitoka toka na panga. Mnakwenda Tumalazi kwenye shamba lile kule bondeni. Mzee Mwinyi kanitokea, kanishusha na akitaka nipiga. Baadaye kansema lile shamba si letu. Twende tukantie adabu.
Sawa, shamba si letu, lakini kuhusu minazi ilipandwa marehemu baba yetu. Ama kwa hili sikubali. Twende.
Mume wangu, hicho utakachokwenda fanya si sahihi, kwa sababu huko kuna mawili, kuna kujeruhi au kujeruhiwa. Ukienda ukimjeruhi mtu yote alikwenda njeruhi ana jamaaze, atakuja lipiza kisasi. Na ukijeruhiwa wewe, mimi nitakaishi vipi? Nitakaweza vipi mimi kuwalea wenetu na hali hii nilionayo? Hebu nionea huruma. Kama ni migogoro ya ardhi, tumia sheria kutafuta haki, usitumie nguvu ukajasababisha uvunjifu wa amani. Mume wangu, kwa pamoja na waomba tuilinde na kuidumisha amani ya Zanzibar. Tafadhali.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na shirika la Search for Common Ground kupitia mradi wa Dumisha Amani Zanzibar kwa kushirikiana na The Foundation for Civil Society chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya.